Ni mwendo wa takribani saa moja kutoka mjini Same hadi kufikia kijiji cha Minyala kilichopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro na kukutana na familia ya mzee Philemon Nyalangwe iliyobatizwa baada ya kuamini mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia redio ya AWR Tanzania.
Nilikuwa hata redio sina. Ni juzi juzi tu, ni mwaka huu ndio nimepata kiredio hapo, nafungulia, natumia, nimeweka umeme hapo, ndio umeme umeingia. Nikawa natumia hiyo redio, nikasema kwa vile nina umeme nikichomeka hapa itakuwa nafuu, maana sitanunua betri. Basi tukawa tunatumia hiyo redio, kila tukilala tunaifungulia, basi nyimbo zao wanavyoimba, wanavyoombea watu, basi unakuta unafarijika.
Familia hii inajishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula. Pamoja na jitihada zote, bado familia hii ilikuwa ikikumbana na kadhia ya maisha magumu kutokana na mzee wa boma kutumia fedha nyingi katika matumizi ya pombe.
Napata pesa nyingi sana katika jamii hii, lakini pesa zinapeleka kwenye pombe. Yani kuna pepo mmoja linanijia, napeleka tu, napeleka tu, zinaisha tu hivi. Basi nikawa na hii bahati niliyopata ya wokovu, ngoja niamue nibatizwe.
Nikurejeshe miaka ya nyuma kidogo, ambapo kijana wao mkubwa Baraka Philemon katika harakati za kutafuta maisha alisafiri hadi jijini Dodoma kwa ajili ya kufanya kazi ajipatie kipato. Na ndipo akaanza kufuatilia mahubiri ya satellite kupitia redio ya AWR Tanzania.
Nilikuwa nasikiliza sana AWR. Sasa kule Dodoma wakati nasikiliza ndo nikasikia kwamba kuna kanisa liko Dodoma kati. Kasikiliza kwa makini ndio nikasikia mahubiri ya huyo mchungaji Marekana alikuwa anahubiri. Sasa wakati anahubiri nikauliza hilo kanisa liko sehemu gani? Sasa yule bosi kule ambapo nilikuwa nafanya kazi, kiukweli yule bosi Mungu ambariki, alinionyesha kanisa lilipo, hayo mahubiri yako sehemu gani, na akanipa na nauli. Ndipo nikaenda siku hiyo hiyo nikajitoa kubatizwa.
Baada ya Baraka kuamini na kubatizwa, alianzisha darasa la Biblia nyumbani kwao aliporejea kutokea mjini, lakini jitihada zake hazikufua dafu kwa wakati aliohitaji yeye kubadilisha wazazi wake kutoka kwenye imani ya Jumapili pasipo kufahamu kuwa ndiyo ilikuwa njia ya kupandikiza mbegu shambani. Kila jambo lina wakati wake. Siku moja mama yake Baraka alifungulia redio yake nyumbani na kukutana na sauti ya matumaini, AWR Tanzania.
Nilifahamu kwa sababu wenyewe kwanza wanaongea kabisa, unajua hii ni chaneli yao. Kwenye redio wanatamka kabisa. Alafu kwa kupitia nyimbo zetu na nyimbo za wa Sabato ni tofauti na za kwetu. Kwa hiyo unaijua kabisa hii ni chaneli yao. Kilichonigusa haswa, kwanza naona kuna wakati mwingine labda unakuta umeshika kiufagio unapita unafagia, maana si unajua kazi za huku kijijini zilivyo nyingi. Unasikia wamama wanavyoongea kule kwenye redio, wameshikamana, kuna mambo yao fulani wanayafanya fanya. Kwa hiyo unakuta pale navutiwa na mimi nasema labda hata nikiingia kwenye hili kanisa, labda na wao kuna vile vikundi vikundi labda wanajiunga, maana huku kwetu hamna.
AWR Tanzania ilikuwa ndiyo faraja yake kwa mapito aliyopitia na kuamua redio hiyo ilete matumaini kwa familia yake kwa ujumla.
Na wao walikuwa wanapenda. Ukiwekea hii nani redio hizi nyingine unashangaa ukiwa huku wamebadilisha, wamewekea hiyo channel.
Uamuzi wa kubatizwa ukaafikiwa na familia yote. Kutokana na kuwa familia hiyo ilikuwa ikiabudu katika dhehebu la Jumapili, haikuwa rahisi uamuzi huo kupokelewa na baadhi ya ndugu zao ambao wengi wao ni viongozi wakubwa wa dhehebu hilo la Jumapili. Na familia hiyo ya mzee Philemon iliamua kubatizwa majira ya usiku muda wa saa 4, na sasa ni waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Furaha ya Baraka iliyokuwa ndani ya mtima wake ilionekana usoni, kwani lilikuwa tamanio lake tangu alipoamini kuwa familia yake itafahamu ukweli.
Kiukweli nilisikia amani sana. Nilishangaa machozi yanatiririka, kwa sababu ndani mwangu nilikuwa na mzigo mkubwa kwenye familia. Kwa sababu unapohubiria wengine huko mitaani lakini familia haijaongoka, Inakuwa kweli vigumu. Lakini walipojitoa, kiukweli nilimshukuru Mungu, nilitoa machozi, lakini nilikuwa na ahadi kwa Mungu kwamba siku wazazi wangu wakijitoa kubatizwa, nitamtumikia Mungu hadi kufa.
Matokeo ya redio ya AWR Tanzania katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa Tanzania yanaonekana baada ya kuongezwa kwa masafa ya usikivu, ambapo katika ukanda huo idadi kubwa ya wakazi wake ni Wakristo wa madhehebu ya Jumapili. Na sasa Baraka anatamani kuwa mwinjilisti wa kimataifa ili aihubiri Injili kama ilivyoagizwa. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.